Wakristo nchini wameonywa kutoruhusu nyumba za ibada kutumika kama majukwaa ya kisiasa, kwani kwa kufanya hivyo ni sawa na usaliti mbele za Mwenyezi Mungu na hata kuzinajisi nyumba hizo. Onyo hilo limetolewa na askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga Liberatus Sangu wakati wa uzinduzi wa kanisa la Mtakatifu Petro lililopo Busega mkoani Simiyu. Shughuli hiyo imehudhuriwa pia na IGP Simon Sirro na mkuu wa majeshi Jenerali Mabeyo, ambao wote wamesisitiza nyumba za ibada ziendelee kuhubiri amani. Rehema Evans amehudhuria tukio hilo.
Akiendesha misa ya uzinduzi wa kanisa hilo, Askofu Sangu amewataka Wakristo kutenda matendo mema wanayofundishwa katika nyumba za ibada, huku akikemea kitendo cha makanisa kutumiwa na wanasiasa katika shughuli zao.
Nyumba hii ni takatifu na ibakie kweli kwa nyumba ya sala, nyumba ya ibada, na kamwe isitumike kama jukwaa la wanasiasa. Ni kufuru, ni kumsaliti Mungu, ni kunajisi kanisa la Bwana, hekalu la Bwana ambalo ni takatifu. Mahali hapa tumhubiri Kristo, tumhubiri Kristo na tusijihubiri sisi wenyewe. Tunamhubiri Kristo, tunahubiri upendo wa Kristo, tunahubiri huruma ya Mungu, tunahubiri msamaha wa Mungu, tunahubiri utakatifu wa Mungu.
Uzinduzi wa kanisa hilo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini pamoja na mkuu wa jeshi la polisi nchini, ambao wameeleza uwepo wa makanisa unavyoweza kusaidia kupunguza mauaji yatokanayo na imani za kishirikina mkoani Simiyu.
Unajua matukio mengine, kwa mfano haya ya kubaka, ya mauaji ya imani ya kishirikina, yanafanyika kwa sababu hakuna uoga wa Mungu. Kwa hiyo viongozi wa dini wakitimiza wajibu wao vizuri kama alivyozungumza leo Baba Askofu, itasaidia kwa kiasi kikubwa. Na huwa anasema siku zote viongozi wa dini wao wanafanya doria ya kiroho, lakini sisi tunafanya doria ya kimwili. Maana yake sisi tunasimamia sheria, lakini kuna mahala ambako doria ya kiroho ina kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la amani ni la msingi, na amani inaweza ikawepo swala la upendo likiwa lina nafasi kubwa sana. Haya maeneo nayafahamu, haya maeneo ya Simiyu kuna tatizo sana la mauaji ya vikongwe, na yanafanyika kwa sababu utakuta watu wengi hawana imani ya dini, hawana uoga wa Mungu.
Haya yote yako kwenye maandiko. Kwa hiyo ni kusisitiza ili amani itawale.
Ili waonekane.
Uwepo wa makanisa umetajwa kuwa ni chachu ya kupunguza masuala ya mauaji pamoja na visasi yaliyokuwa yakitokea hapo awali katika mkoa wa Simiyu. Kutoka hapa wilayani Busega mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.
Asanteni. Baada ya kusema hayo, niseme tu wale ambao